Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwa mara ya kwanza balozi wa Marekani leo ametoa onyo Tanzania na ameiagiza CCM na serikali yake imwachie mwenyekiti taifa haraka sana, na ameenda mbali, ametoa kauli kwamba vinginevyo kwa huu mchezo wa kuchezea chezea na kuviua vyama vya siasa, kuwakandamiza, kuua demokrasia, tutawapeleka kwenye vikwazo. Kwa nini tumesema haya? Huyu Magufuli tunayemtaja leo ni Magufuli yule yule ambaye wakati huo tunamtaja Magufuli, yapo mambo yalikosolewa na mama huyu huyu akiungana na sisi kana kwamba Magufuli alikuwa hafanyi sahihi. Hajamaliza mwezi, mama ameonyesha kupingana na mwenendo na misimamo ya Magufuli. Na sisi ndipo tulipofika mara tukasema kama kweli leo watu wetu wanaachiwa, hata Mdude leo yule hakimu badala ya kumfunga Mdude ili apate makulikui kumfunga mwanasiasa, unapanda cheo unakuwa jaji. Yule mama ambaye aliacha ujaji, ingekuwa ni utawala wa Magufuli angemfunga. Tukasema mama kwa hili labda anaweza kwenda. Sasa kwa nini tunasema huyu amekuwa zaidi? Leo askofu mzee Mama Makula wakati wa Magufuli alikuwa anafanya harakati zake za kudai haki. Uliwahi sikia amemweka ndani yule askofu? Huyu mama hana habari, huyu rais ameamua kumweka. Sasa tunapima kwamba unaingilia hata maaskofu, watu wa Mungu ambao unaweza ukawaita. Mbaya zaidi asemi, yuko kimya. Watu wanawekwa, wanafanyiwa kitu, yuko kimya. Sasa ndio maana Tundu Lissu akasema inaonekana huyu anaweza kuwa zaidi. Na mimi kwa vyombo vya habari ninavyoviona vinaonyesha sasa mama anawezekana akawa na matukio mabaya, yawezekana hata kuliko ya Magufuli, kama hatutapiga kelele sasa hivi. Lakini kama kweli atasimamia mwenyekiti mwenzie wa chama, hajaenda hata kwenye kongamano, amekamatiwa gesi alikolala, amekaa kimya, unataka watu waseme nini ndugu yangu?
Nini tukitarajia kutoka Chadema sasa mara baada ya haya yote haya?
Chadema ipo, si umeelewa? Hata Mbowe leo wakaamua kumuua wakafanya chochote, ni kuhakikishia ukweli, Chadema itasonga mbele. Chadema ipo, lakini niwaambie wanachadema popote walipo wasife moyo. Programu zote za chama zilizokuwa zinaendeleza zimepangwa ziendelee kufanyika hivyo hivyo. Hawa watu tumewakaribia, na ndio maana wanaamua kufanya hayo wanayoyafanya, na wanajua kwamba tusipowadhibiti hao mapema yawezekana. Wanatuita sisi ni walio wa madaraka, lakini hakuna watu walio wa madaraka kama Chama cha Mapinduzi. Vitendo wanavyowafanyia Watanzania na bunge lao hili ambalo limepita juzi, ile aliyolipitisha Magufuli hili, sidhani kama kuna mtu. 2025 sio mbali, 2014 sio mbali. Mimi nakwambia huu unyang'anyi wanaokuja nao, wanaotumia, yawezekana wakaukosa tena, wasije wakafikiri watafanya hayo wanayofanya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.